CMSA sisi ni wasimamizi na waratibu wa sekta ya masoko ya mitaji na dhamana hapa nchini. Sekta ya soko la mitaji inajumuisha ile kutoa fursa za uwekezaji na fursa za kupata mtaji kwa kampuni, biashara, serikali kuu, serikali za mitaa, mashirika ya umma kuweza kukusanya mtaji kwa umma wa Tanzania na kuwekeza. Kwa hiyo pale wanapokusanya mtaji wanatoa fursa kwa umma sasa kuweza kupata sehemu za kuwekeza fedha zao kwa lengo la kupata faida au kupata riba kulingana na kwamba wamewekeza katika bidhaa gani ambayo zimetumika na zile taasisi zilizopata mtaji na kuwekeza kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo sisi tunaratibu kuhakikisha kwamba uwekezaji unafanyika kwa kufuata misingi na taratibu za sheria ya nchi. Katika mfumo huu unatoa fursa kama vile vipande vya uwekezaji wa pamoja. Nadhani watu wengi mmesikia kuna mifuko ya UTT, kuna mfuko wa Faida Fund, kuna mfuko wa Timiza Sasa, kuna mfuko wa Ibuka, ambayo yote hii ni mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo inatoa fursa kwa wananchi au wawekezaji wale wenye kipato cha chini, cha kati na cha juu kuweza kukusanya pesa zao ndogo ndogo na kupeleka kwa meneja wa mfuko, na zile fedha zinawekezwa kwa kusimamiwa, na baadaye wale waliowekeza wanapata gawio la faida au vile thamani ya vipande kuongezeka. Kwenye mfumo wa soko la mitaji pia, unapokuwa kampuni inauza hisa, inakaribisha uwekezaji, inatoa fursa ya kuwekeza katika hisa. Kwa hiyo mwananchi anaponunua hisa anapata fursa ya kupata mazao ya ile kampuni, anaweza kupata gawio la faida ile kampuni inafanya vizuri, au akapata faida ya ongezeko la thamani kulingana na ule uwekezaji kadiri unavyokuwa. Kwa hiyo katika soko letu la mitaji pia tunasimamia soko la bidhaa Tanzania au TMX, ambapo ni mfumo ambao unawezesha bidhaa za kilimo, madini na misitu kuweza kupata bei ya soko ya ushindani ya kimataifa, na hivyo kuwezesha kwamba wananchi wakaweza kuplani kilimo. Hivi karibuni nadhani mnasikia minada ya TMX inaendeshwa sasa hivi, inaendeshwa minada ya korosho. Siku za nyuma kulikuwa na minada ya mbaazi, kulikuwa na minada ya kokoa kule Mbeya, ambapo huku Mbeya ambapo pia faida zilikuwa kubwa. Kwa hiyo ni fursa ambayo inawezesha sasa wakulima wasihangaike tena kutafuta masoko ya bidhaa zao, bali wanapeleka tu kwenye mfumo wa stakabadhi ya ghala na zinapelekwa kwenye minada ya soko la bidhaa. Kwa hiyo wananchi wanahamasishwa sasa kuzalisha kwa wingi ili kupata faida nzuri na kuchangia katika uchumi wa Tanzania. Hapa Mbeya tumekuja na wadau wote wa soko la mitaji, tuna ma stock brokers au wakala wa soko la hisa, tuna hii mifuko ya uwekezaji wa pamoja, tuna soko la hisa la Dar es Salaam, tuna TMX, soko la bidhaa. Kwa hiyo tunakaribisha wananchi waje wajifunze, wapate fursa ya kuelewa na pia kupata fursa ya kuwekeza.
Katika masoko ya mitaji tunasaidia kampuni na taasisi kuweza kupata mitaji, lakini na mwananchi mmoja mmoja kuweza kuwekeza katika masoko haya. Sasa katika utaratibu wa uwekezaji huwa mwananchi anaweza kuwekeza kwa kupitia mawakala wa soko la hisa, vile vile anaweza kuwekeza kupitia benki mbalimbali ambazo zinakuwa zimepewa ruhusa ya kuweza kukusanya mtaji wa kampuni husika. Sasa napenda kuchukua nafasi hii kuwakumbusha au kutoa wito kwa wale wawekezaji wetu ambao walifanya uwekezaji wao kupitia benki mbalimbali ambazo zinapatikana katika maeneo yao wanayoishi, waweze kukamilisha uwekezaji wao kwa kuja kuhuisha taarifa zao kwa mawakala mbalimbali wa soko la hisa ambao wanapatikana hapa katika viwanja vya maonyesho vya Ruanda Nzoe, ambao tumefika na mawakala wa soko, jumla ya mawakala wanne. Umuhimu wa mwekezaji kuwa na wakala wake wa soko ni pamoja na ikifika kipindi anataka kuuza ule uwekezaji wake. Kwa mfano, umenunua hisa kwa kupitia benki, sawa, utakuwa umewekeza, lakini ikifika kipindi unataka kuuza ule uwekezaji wako, huwezi kuuza kwa kupitia benki. Ni lazima upitie kwa wakala mmojawapo wa soko la hisa ambaye yeye atakuwa na mfumo ambao unaoana na mfumo wa soko la hisa la Dar es Salaam, na ataweza kuweka oda ya wewe kuuza ule uwekezaji wako na hatimaye utapata faida ambayo ulikuwa umetarajia kuipata. Lakini faida nyingine ya kuwa na wakala ni kuweza kupata update ya nini kinaendelea sokoni Wakati, kwa sababu hawa mawakala ni wataalam ambao wamebobea katika masuala haya ya uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kupata mafunzo maalum kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ambayo yanawawezesha wao kuweza kufanya kazi katika masoko haya. Kwa hiyo ni muhimu kwa wananchi wa Mbeya ambao uliwahi kuwekeza kupitia benki mbalimbali, uliwekeza katika masoko ya mitaji, ni wakati wako sasa kufika viwanjani, uonane na mawakala walioko hapa, uweze kuhuisha taarifa zako, uweze kuwa na wakala wako ambaye mtakuwa mna peana, atakuwa anakupatia ushauri mbalimbali kulingana na hali ya soko kwa nyakati tofauti tofauti. Pia hapa viwanjani tuko na soko la hisa la Dar es Salaam pamoja na kampuni ya CSDR. Kwa hiyo kwa wawekezaji watakaofika hapa ambao walikuwa na shida tofauti tofauti, ikiwemo labda ukuwahi kupata gawio au unataka kubadilisha baadhi ya taarifa kama akaunti namba yako, ukifika katika banda la soko la hisa la Dar es Salaam katika viwanja hii unaweza ukahuisha taarifa yako na hatimaye zile faida zako zinaweza kukufikia kwa wakati.